Ambao wako kwa hiyo idara na wanatusaidiana na sisi, tunajuana.
Your Excellency, ni kama unakiri ya kwamba ni ukweli kuna watu umewekewa pale na Okay.
You can never rule it out. You can never rule out that. I mean, you can't.
Okay.
There's no way you can rule that out. No.
Okay.
No, William Ruto atatumia kila mbinu. Tunajua hiyo.
Okay.
Lakini ile most important anataka, ile chombo anataka kutumia ni kugawanya. Kama angeweza akampata Riggy G aseme atakuwa president wa Kenya, Kalonzo atakuwa president, Matiang'i atakuwa president, Kioni atakuwa president, Martha Karua president, kila mtu aende kwa debe. That is Ruto's plan.
Okay. Okay.
And if we fall into that trap, basi we'll have left, we have actually, more importantly, ambacho mimi binafsi kina nifanya kuwa na huzuni sana, ni tukikumbuka vile vijana wetu wameuawa, na wengine kuwa abducted, na wengine bado wanatishwa tishwa. Kwa hivyo siasa ya kutisha tisha lazima ikome. It cannot be. Nilitangulia kusema Kenya is not Nazi Germany. No. No.
Okay.
Alafu unakuja kuleta mauaji ya halaiki tena. I said before, here we have a team that is busy collecting and collating evidence. Kwa matamshi kama hii ya Sudi kwa mfano, kusema wataongezea kura.
Okay.
Those we are collecting all that evidence.
Okay.
And by the way, Kenya is still a member of the International Criminal Court.
Okay. Rais mstaafu, sasa tukimalizia hili swala, na